Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2026 nikiwa maeneo ya Kariakoo hapa na ndugu yangu Samuel, na hii ni mara baada ya taarifa ya klabu ya Young Africans kumfutilia mbali kazi aliyekuwa kocha wa kikosi cha kwanza Mwalimu Pedro Gonçalves. Na tunafahamu jana Young Africans walikuwa wakikabiliana na KMC katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni na kuondoka na bao moja kama ilivyokuwa kwa Simba Sports pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT. Jana ilikuwa ni vita baina ya wenye nyumba na wapangaji. Nijue kwanza hali yako iko vipi Samuel?
Hali yangu njema kaka, nashukuru Mungu,
Uko vizuri kabisa?
tupo na afya njema kabisa, ila
Kumekucha, ila ni kama una ubaridi hivi.
na masikitiko na huzuni kaka.
Ya nini kaka? Huzuni inatokana na nini? Masikitiko yameletwa na nini?
Aliwahi kusema kocha Meki siku moja, mpira wetu unaongozwa na watu ambao sio wa mpira.
Yaani mpira wa Tanzania au
Mpira wa Tanzania kiujumla, watu wengi wanaotuongozea mpira sio watu wa mpira.
Maxime?
Mecky Maxime kocha wa boli.
Okay.
Na kidogo kidogo ninavyoendelea kukua kwenye mpira naona kama namuelewa maneno yake anayosema.
Unamuelewa. Okay. Okay. Kwa nini umefikia hatua ya uone mpira wa Bongo, mpira wa Tanzania uongozwi na watu wa mpira?
Tulilala jana usiku wa jana na taarifa kwa umma.
Hiyo imetoka mapema sana.
Kila mtu aliona baada tu ya mechi kuisha, alafu taarifa inatoka kwamba hata hayo makubaliano ya pande zote mbili yalifikiwa muda gani, unaweza ukajiuliza kama ndo walikubaliana baada ya mechi kuisha.
Uamuzi uliofanyika ni kumfutilia mbali kocha, yani hiyo ni amefukuzwa kazi, hakuna swala la makubaliano hapo. Unatafuta makubaliano ya pande mbili kwenye swala la mtu kufukuzwa kazi.
Mi bado napata ukakasi Jafet. Ukakasi wangu unakuja, yani viongozi tunawachagua ili watuongoze mashabiki au watuongoze jumuiya tuliokuwepo. Kwenye football wanachama na washabiki wanachagua uongozi ili waongoze, ili wapate ile vision ya klabu. Viongozi ndo wanabeba maono ya klabu. Sasa kama viongozi wanashindwa kutumia maono yao kuiongoza timu na sauti nyingi za mashabiki zinatumika, zinawapushi viongozi kufanya maamuzi pesa pasi hata na kufikiria, sidhani kama tunaongozwa na watu wa mpira kweli kweli.
Samuel, kwa jinsi unavyozungumza ni kama vile kocha Pedro alikuwa yupo sawa, lakini kelele kama unavyozizungumza watu walikuwa wanaona mwalimu anawachelewesha.
Hapa
Nimesikia baada ya mechi ya Simba Sports Club jana, pia baada ya mechi ya KMC wengine wakadai kwamba mwalimu analaana. Wewe kwako unaona ni sahihi kwa uamuzi uliofikiwa wa club kumfukuza kocha au ilipaswa kuwa swala la kusubiri?
kwangu mimi Jafet sio sahihi.
Kwa nini
Yaani labda watu waambie mwalimu kakosea wapi.
wewe huyaoni makosa ya mwalimu?
Aka kamtego ka kumfukuza Pedro aka kalianza muda muda. Kuna kipindi Yanga tulisheki tukiwa na Pedro, matokeo ya sare yalikuwa yanakuja mfululizo. Kauli ya afisa habari wetu aliitoa ilikuwa tata, lakini ilikuwa kama uelewi haraka haraka unaweza ukaona ni masiara. Alisema tunamuomba rais afanye usajili msimu ujao, asimamie usajili. Haya mambo ya kuwaaminisha watu kwamba wanaweza wakafanya yatakuja kudondosha timu yetu. Lakini kwenye usajili huo huo wa dirisha dogo ambao yeye aliuzungumzia, rais ndo kafanya. Okello alimfuata nani kule?
Engineer Hersi.
Injinia, tena kwa maandishi, na ilitengenezwa clip kwamba alipata tabu sana mpaka kufanikiwa kunasa ile saini. Ina maana kocha alihusika. Leo kuletewa mchezaji mmoja ambaye ana uraia pengine ni sawa na au alifundisha timu, alimfundisha timu ya vijana ya taifa Depu, ndo tuseme kwamba kocha amefanya usajili wote. Mimi siamini katika hilo. Viongozi wenyewe tumepuyanga, wamepuyanga kwenye usajili wa dirisha dogo, wameleta wachezaji ambao walioingia kwenye mfumo ni wachache, tena kwa kusuasua. Mzigo tu ndo tunaenda kumpa kocha, lakini tunamfukuza kocha kipindi ambacho hana sehemu alipoharibu. Yaani niambie wewe, kocha Pedro anaondoka pale Yanga, ameharibu wapi? Amefungwa hata mechi moja hajapoteza. Kutoa sare mbili na Simba na kufungwa moja ndo kunamfanya kocha aonekane sio kocha. Angeshinda ile mechi ya Zanzibar, tukatoa hizi sare mbili, majina yote tungempa master, Kila aina ya jina tungempa, lakini Jafet, kocha huyu huyu ndo alikuja kutuondolea aibu, japo hatukuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali. Ujio wa kocha Pedro ndo ulifanya sisi tukapata ushindi wa goli 1 dhidi ya AS FAR, tukaenda kuzuia na JS Kabylie kwao kwa mpira mwingi. Kocha alikuwa huyu huyu, si ndio leo tunasema kocha mfumo wake hauelewi? Ajitokeze mshabiki wa Yanga aniambie timu yetu hii mfumo wake ni huu, kama ilivyokuwa Barcelona pale, wana aina yao ya mpira inajulikana.
Ya mpira.
Hebu aje shabiki wa Yanga au hata kiongozi aseme sisi aina yetu ya mpira ndo huu mzuri tunaoutaka, ambao kocha akija anakuta mfumo upo hivi, yeye akija anapita kwenye njia zile zile za klabu. Leo si mfumo wetu upi mpaka tumfukuze kocha, yani tuseme mpira sio mzuri. Kuna mwingine akaenda mbali zaidi akasema kocha ana laana.
Amejitahidi sana Baraka anasema amejitahidi sana kufanya maombi akidhani ni mapepo, kumbe ni laana.
Laana ipi? Ipi? Yani laana ipo wapi? Hao watu ambao wanapata bahati ya kuwa mbele ya media na kushika vipaza hivi, kupaza sauti zao kuwafikia watu wengine, ndio anaendelea kupotosha mpira wetu. Tunaita ma-influencer, sio?
Wahamasishaji
Wanapotosha sababu kuna mwingine ana fans wengi wanamfuatilia anachokisema yeye, watu wanaamini ndo kitu cha mpira, kumbe sio, tofauti kabisa. Yani kwa hili tumepuyanga kaka. Na Yanga sio timu tukufu sana hapa kwamba isifungwe na Simba, isitoe sare na Simba. Tukitoa sare na Simba ina maana kocha hafai. Haya, tungefungwa ile mechi ya kwanza,
ya Zanzibar pale.
acha ya Zanzibar, ile ambayo refa alisema sio goli ya Selemani Mwalimu.
Ndio hiyo Zanzibar mlicheza pia.
Nao tulipeleka mambo mengi yake. Tungefungwa na ile. Sidhani kama pia kocha angebaki, kwa sababu si mpira wetu unaendeshwa kwa hisia. Tunahisi sisi ndo tuna upekee wa kumfunga Simba kila siku. Sio kweli.
Sasa hivi timu ipo na chini ya kocha Mwalin pamoja na Patrick Mabed mpaka mwisho wa msimu, taarifa ndivyo inavyosema. Wanatosha kuwafikisha katika nchi ya ahadi, kulinda kile ambacho mmekipata katika msimu wa 24 25, kuendelea kukishikilia kwa 25 26.
Mpira unabidi uheshimike, mpira upewe heshima yake. Mimi mwenyewe nilitegemea jana tunaokota hata goli 6, 7 kwa jinsi KMC walivyo. Lakini tumepata goli 1, ndio heshima ya mpira. Sisi hatuchezi wenyewe, yani kama tunahitaji kupata matokeo kila siku, basi tutengeneze ligi yetu ambayo itakuwa haina ushindani muda wote, Yanga ndo atakuwa bora kama tutahitaji hivyo. Taarifa inasema kocha Mwalimu tutakuwa naye mpaka mwisho wa msimu, na yeye pia tumweke kwenye maombi hapa kati, tusitoe sare mfululizo wala tusifungwe.
Kwamba maombi yanahitajika.
Maombi alofanya Baraka yaendeleze na huku ikitokea tena.
Kaka, mna wasiwasi gani kwani? Wasiwasi gani mlionao?
Nimekwambia hatuna watu wa mpira sisi, tunaongozwa na siasa tu. Leo mashabiki wakitoka mia wakisema hatumtaki huyu, uongozi unafanya maamuzi yani hakuna yule mtu anayefanya analysis.
Na inafanyiwa kazi.
Hao mashabiki wanakitaka hiki, lakini lengo la timu ni kufikia hapa, huyu atatuvusha. Ameondoka Folz. Folz ni hivyo hivyo, kocha tumtaki, mpira ueleweki, kaondoka. Tuje na kocha gani ambaye mpira utaeleweka? Kama wachezaji tulokuwa nao ndo hawa hawa, sio? Shida itakuwa ni kocha au wachezaji. Anakuja Folz anaondoka, mpira ueleweki. Kaja Pedro anaondoka, mpira ueleweki. Mwalimu akikaa naye, tutoe mechi tatu tu za uangalizi.
Na kabla ya Romain Folz kuondoka, kuna yule kocha alitoka Singida kama nitakuwa sikosei.
Ehe, Miloud Hamdi. Sasa hapo ndo uone kwamba sisi tunaongozwa na tuna ukanjanja mwingi sana kwenye kuongoza mpira wetu. Hamdi ameichukua timu kutoka kwa mzee wa kuvaa vikoi yule. Nani nanitoka jina lake kidogo.
Yupi? Gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Kwani Gusa achia twende kwao sio Romain Folz?
Ni Miloud Hamdi Yani baada ya yule kuondoka akamwachia Miloud Hamdi akatumalizia msimu.
Miloud Hamdi ndo alikuwa gusa achia twende kwao. Okay.
Tukamchukua Romain Folz tukaanza naye msimu. Sawa? Alivyoondoka yule, yani alivyochukua timu Miloud Hamdi,
Okay.
Amemaliza msimu vizuri, sehemu gani ameharibu, lakini amekuja kuachwa bila sababu kwamba kocha huyu hatufikishi kwenye malengo ya kimataifa. Ni kweli ametubeba, lakini hatufikishi kwenye malengo ya kimataifa. Tumemchukua Folz, yale malengo tulioanza nayo ilibidi tubadilishe, tuseme tunaishia makundi baada ya kuona mwenendo wa kocha haueleweki.
Lakini target ya makundi kwa kauli ya rais wa club ya Young Africans alizungumza hata kabla ya msimu kuanza kwamba target ya Young Africans kwa msimu ilikuwa ni kuishia kufika hatua ya makundi, sio kuishia, kufika hatua ya makundi.
Ngoja kwanza.
Najaribu kukukumbusha.
Hivi ukiangalia tunasema Yanga si ndio timu kubwa? Ndio target ya kufika makundi. Yaani ndio malengo ya Yanga kufika makundi kama timu kubwa. Kama tutakubaliana ndio hivyo.
Kama rais anatoka na kuzungumza kwamba lengo la club ni kufika hatua ya makundi, inapofika tunasema tayari mmeachieve kile ambacho mlikuwa mnakihitaji kwa msimu, kwa sababu yeye ndo anabeba taswira ya club.
Tunakwambia tunaongozwa na viongozi makanjanja. Hapo nielewe kaka.
Nyie ndo mmetoa dhamana kwa viongozi. Kwa hiyo kama mmetoa dhamana, inamaanisha mmewaamini kuwa wanaweza kubeba maono yenu na mkafika pale mnapopahitaji. Kwa hiyo linapotoka tamko au anapozungumza kiongozi, anazungumza kwa niaba ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans.
Hebu leo mtafute mwanachama wa Young Africans na shabiki, mwambie target ilikuwa ni kwenda makundi. Atakuelewa? Kwa nini unajua tunakubali? Hawa influencer, kwa nini kuna muda kauli ikitoka kwa kiongozi watu wanakubali? Kuokota. Yaani mtu akikutana na engineer aongei tena swala la mpira.
Maokoto.
Ehe, utaokoteshwa, unarudi nyumbani unatulia. Mpaka ikitokea mistake labda matokeo hayapatikani vizuri uwanjani, ndio tunakimbilia kwenye vipaza, tunakuja kuongea. Hata mfano wa Simba. Simba kipindi wamevurugana hapa katikati, swali toka kina mchungaji na nani wakaenda tumtaki Mo. Sasa hivi unawasikia wako wapi? Wote sio wamebaki Simba nguvu moja. Ndio shida ya influencer wetu. Hawa uongelei mpira straight, tuna kona kona nyingi. Ndio yani kitendo cha kushinikiza kufukuzwa kwa kocha na uongozi ukakubali, mi thamani ile kubwa niliyokuwa nawapa uongozi wangu naanza kuondoka nayo moja moja, pole pole, taratibu.
Taratibu. Mimi nimemsikiliza Ahmed Ally pale Meja Jenerali Isamuhyo mara baada ya mchezo kumalizika, na kauli yake inasema goli la Clatous Chota Chama limesababisha mwalimu kidogo yani imesababisha mwalimu kidogo afutwe kazi, ila tu hii ya KMC ilikuwa inataka kuficha ficha ule ugumu wa mchezo wa dabi iliyochezwa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Inaweza ikawa ina ukweli wa aina yoyote kwamba miongoni mwa sababu nayo pia inawekwa hiyo.
Kwanza ulikuwa ukimsikiliza kocha kwenye press conference zake akiongea mara nyingi, mwishoni ataweka kitu behind the scene. Yaani atahojiwa atasema, lakini atakwambia tu nyuma ya pazia kuna kitu kinaendelea. Basi kabla hajaondoka na yeye afanye kama yule kocha wa Singida yule alofukuzwa aliotoka South, alivyofukuzwa tu akastoa madhaifu ya klabu. Na yeye naye haseme ili tujue shida ni nini nyuma ya pazia. Kama kuna kitu ambacho kinatia uzito nyuma ya klabu yetu alafu kikakosa kupata utatuzi, ina maana kila kocha atakayekuja hatoweza kufiti kuifundisha Young Africans kufikia malengo yake. Kama kamzozo katakuwa wako, kufungwa sio dhambi kaka. Kufungwa zinafungwa hata timu kubwa.
Au ndo yale uliosema soka letu kivyetu vyetu, uongozi unakuta unaingilia benchi la ufundi.
Hiyo nakubali. Hiyo inakubali 100%. Yaani kila kocha akija aoni uwepo wa Faridi Musa kwenye klabu, aoni uwepo wa Shua Boy kwenye klabu. Kila kocha akija atataka kumpanga Duke, atampanga sasa hivi Damalo ameingia kidogo anapata nafasi. Kwa kila kocha akija anawaona hawa tu ndo sehemu ya timu yake. Hao wengine hawaonekani wanafanya nini?
Na mazoezi wapo.
Na mazoezini wapo wanafanya. Kwenye klabu yetu
wanaboronga mazoezini kiasi kwamba mwalimu hawezi akawaamini
hawezi kuwaona kwamba hawa pia ni sehemu ya wachezaji. Hata kama mbona Ibenge anafanya pale Azam inaonekana, Baka amekuja hapa anatoa nafasi japo mara moja moja, sio anaonekana. Kwenye timu yetu sisi kuna nini? Kabla hatujamhukumu kocha sasa, turudi hivi, tulishawahi kuuliza uongozi kwamba hawa wachezaji wengine sio wa kwetu au tuliwasajili kwa mapambo?
Alionekana kwenye na akaokoteshwa pale nakumbuka KMC.
Mechi moja ni mashabiki tu kumpa motivation ili tuendelee kumuona zaidi na zaidi. Sure, sio mchezaji mbovu, lakini leo akiumia Duke Abuya timu imekwisha, na huyo mchezaji yupo pembeni. Shida kocha naye hamtaki. Basi Shua Faridi alikuwa haanzi kupata namba ya uhakika tangu Melody amekuja. Alikuwa hapati namba ya uhakika. Anaondoka anakuja Fozi, namba ya uhakika hapati. Na mwenzie Shua Boy mpaka anakuja huyu naye pia namba ya uhakika hapati. Shida makocha wote wanaokuja waoni ya watu.
Au ni kwamba hawa wachezaji hawaingii katika mifumo ya mwalimu? Ndo tunajiuliza, kwa sababu mi mara ya mwisho kuona Shua Boy, Faridi Musa wanapata ile nafasi haswa haswa ni alipokuwepo Nasreddine Nabi bin Mohamed, lakini toka hapo ni ingia toka zimekuwepo sana kwa
Na Gamondi kidogo aliwatumia.
yes, na Gamondi kiasi.
Sio hao waliokuja. Yaani mimi kama hakuna maelekezo kwenye timu yetu, basi makocha watakuwa na shida. Lakini kama yapo maelekezo, mtoa maelekezo apunguze. Tutamlaumu kila kocha anayekuja.
Kwa dalili hizi na kelele zilizopazwa na mashabiki, nimesikia kuna mchambuzi mmoja, nisiliache ile, kuna mchambuzi mmoja amedai kwamba Pedro alianza kuzingua mapema zaidi toka mechi dhidi ya Simba Sports. Achana na hii ya Muungano, tunazungumzia ligi kusoka Tanzania bara pale kwa waliotoka sare, kwamba alianza kuzingua toka hicho kipindi na walikuwa Young Africans wanatakiwa kufanya maamuzi kwa haraka, kwamba alikuwa anaharibu sana. Comment yake ama maoni yake juu ya baada ya mwalimu kufutwa kazi inaweza ikawa ina mashiko kwa namna moja ama nyingine, kwamba mechi ile ilianza kutoa dalili za mapema kwamba uelekeo wa mwalimu si mzuri.
Yaani narudi pale pale Jafe, hii nchi tunaongozwa na watu ambao sio professional. Utamkuta huyo ndo mchambuzi na mwandishi, lakini ndo mpenzi wa Yanga.
Kwa hiyo mapenzi yanatangulia mbele.
Sio? Mapenzi yanatangulia kuliko professional. Ameanza kuzingua tangu mechi ile ya kwanza ile ambayo tunatoa sare, sio? Mimi nahesabia tulifungwa kama anavyohesabu Ahmed Ally tu. Tulifungwa goli moja. Je, ni sisi, yani sisi ni najisi kufungwa na timu nyingine hapa kwenye ligi hii?
Au ni kosa kufungwa na Simba?
Au ni kosa kufungwa na Simba? Ndo doubt yangu hapo. Yaani sisi tuwe bora muda wote. Italia Juve alikokuwa anaongoza ligi, yani anachukua vikombe back to back, lakini ipo mechi anafungwa.
Sahihi.
PSG pale alikuwa anachukua back to back, lakini ipo mechi anafungwa tena na timu ambayo unasema hii hapa inashuka daraja.
Tena unafungwa na timu zote.
Sembuse Yanga. Sehemu gani ambacho kocha kaharibu? Hem, tafuta gap la point kutoka sisi na anayefuata nyuma. Si pointi 5. Huyu huyu Pedro alikuta gap la pointi ni 1. Na kuna muda Simba alishatuongoza sisi kwa pointi 1 gap. Amefanya kazi kubwa mpaka kuitafuta ile gap la pointi 5, yote hayaonekani. Sisi kaka, ukanjanja ndio unaotuponza sisi kwenye timu yetu. Na tunavyoendelea, hii ni dalili ya kudondosha ule utawala kwenye ligi. Kwa sababu kinachochanganya zaidi hawa mashabiki wote, kinachowachanganya zaidi kaka ni performance ya Simba anayokuja nayo sasa hivi.
Ndio inawapa wasiwasi.
Ndio inayotupa wasiwasi. Wala tusizunguke sana.
Wewe Samueli, wewe wakikusikia wenyewe watakuundia tume kaka.
Sawa, haina shida.
Jopo, unajua jopo likiungana utapata tabu sana kaka.
Hapo katakuwa kamzozo.
Utaoga matusi mengi.
Kuoga matusi kawaida. Ushazoea kutukanwa, wala sio shida. Lakini kiuhalisia Jafe, performance ya Simba ndio inatupa kitete sana mashabiki wa Yanga.
Utaoga matusi mengi sana kaka.
Yaani hata Godi ukimsikiliza jana anasema ligi haijaisha bado mechi 9. Huyu huyu Simba anaweza akachukua ubingwa tusipoangalia. Kwa nini tusihangaike sisi kumalizia huu msimu na kocha huyu huyu, huku tukifanya mipango ya kutafuta kocha mwingine ambaye ataingia kwenye mfumo, kocha ambaye akija atakuta mfumo wa klabu upo. Sisi hatuna mfumo wa klabu kaka.
Watu walishtuka mapema Samueli mara baada ya Mwalini kurejeshwa ndani ya kikosi cha Young Africans, wakadai tu huu ni mtego na hatimaye jambo limefanikiwa. Lakini katika hilo nyongeza ni kwamba huko Simba Sports sasa hivi lile goli la Clatous Chota Chama kwao imekuwa ni kama Ni kama tuzo ya heshima hivi wameipata kutoka kwa Clatous, kwa sababu naona linazidi kuvuka mipaka, vyombo mbalimbali vya habari vina kwa hapa inaweza isiwe kubwa kwa sababu Simba hajaondoka na alama tatu, ila huko watu ile acrobatic wanazidi kuizungumzia. Unadhani wanastahili kuipamba namna wanavyoipamba kwa jinsi goli linavyozidi kupaa?
Hasa hapo ndio ujue mpira wetu haueleweki Kajafe.
Naam.
Wakati Simba wanazungumzia kitu halisia, sisi tunazungumzia kitu artificial.
Kwa nini artificial kaka? Maana unataka
Goli la Chama si limepostiwa CNN, limevuka mipaka, na ubaya zaidi ile media chonganishi sana. Yaani katika ripoti walioitoa wakatoa pale tu, alafu wakaendelea na habari zingine. Na sisi tumekuja na chenga ya Allan Okello.
Alafu chenga ilitangulia, ujue chenga imetangulia kabla ya hili swala la goli la Chama.
Sawa.
Au kulipia, maana ile nilisikia inalipiwa.
Hapana, sijafikia upuuzi huo kaka.
Tano tano nakumbuka kitu kama hicho.
Sijafikia ujinga huo.
Na kuna mtu alitoa 500,000 pale.
Ehe, 500,000 kanunua chenga. Sasa hii 500,000 hii sijui ningempangia matumizi gani.
Sio kwamba ina kuna namna mnaweza mkampongeza ama mkaipongeza idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans kwa suala ambalo ililifanya kwamba imetafuta namna ya kukusanya pato ambalo linaenda kuongeza kitu ndani ya club pengine labda.
Huko ni kuharibu tu image ya klabu na image za watu wengine. Hata Rushine De Reuck hakufurahia kile kitendo, kwa sababu ukifuatilia comment yake aliuliza kwani nimekosa wapi? Angalia ile clip basi wangeweka kwenye uhalisia. Yaani vile vile alivyopigwa chenga basi ingebaki vile vile. Unamwekea mtu matope nini? Hapana.
Niliona naye ameipost ile.
Ameirudia pia na akauliza swali alipokosea wapi, kwa sababu hata yule ni professional. Alipopita huko amecheza mpira nje ya mipaka ya Tanzania kwenye level ya kimataifa, sio? Anakuja kuona kinachoendelea kwenye ligi namba 6 barani Afrika
Kwa ubora.
kwa ubora, yani mpaka ule ubora unaofikiria umepatikana wapi? Ligi namba 6 Afrika bora, tunabadilishia nguo mita 3 kutoka nje ya kiwanja na tunapewa ulinzi wa scout kaka. Alafu bodi ya ligi inasema tutalifuatilia hilo swala. Ndo ligi bora hii iliyokuwepo. Tunashusha ligi yetu kwa kweli. Wala mimi sijafurahishwa, lakini kwa kitendo cha Chama si kwamba Simba wamejikweza, ni kitu ambacho kimetokea, umeonekana ule ubora wa goli na yani kimeenda viral kuvuka mipaka ya Tanzania, sasa hivi kipo mpaka kimataifa. Watu wanazungumzia ni goli bora, ni kweli. Lakini kwetu sisi kusema chenga inunuliwe 500,000 ndo haya haya, tunaacha vitu vya msingi tunashikilia hivi vya kipuuzi, yakitokea maji yametufikia shingoni tunarudi kocha aondoke.
Ukiona yanakufaa unaweza ukayabeba. Ameyazungumza Samuel hii leo tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Mimi nimshukuru sana kwa wasaa wake. Tumeketi hapa kuzungumza mengi ikiwemo suala la kufukuzwa kazi kwa aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans, kocha Pedro Gonzalez, lakini yale ambayo yanaendelea kule kwa wekundu wa Msimbazi. Tumezungumza mengi kwa kina, niseme tu asante na uwe na wakati mwema.